Ni kusalimu rafiki yangu. Kuna wakati kwenye maisha unaona kama kuna vitu vya kufurahisha, lakini kihalisia vinahuzunisha. Kuna wakati unaweza ucheke, unaona unacheka, lakini kitu unachokichekea ni kitu kinachoumiza na kutesa na kukuchanganya. Maisha ni safari ya watu ambao wanaweza kupambana na ulimwengu wa aina mbili. Hapa duniani kuna vita kubwa inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa unaangalia kwenye ulimwengu wa mwili, utaona kama mambo yako sawa, au muda mwingine utaona kwa sababu sijafanikiwa basi labda ndo jinsi ilivyo, au huenda nafanya kazi, nafukuzwa kazi, sipati matokeo, sipati kibali. Unaona ni kawaida, lakini mimi leo nataka nikwambie siyo kawaida. Kuna wakati roho zako za ukoo bado zinakufuatilia. Kuna wakati yale matendo uliyoyafanya bado yanakufuatilia. Kuna wakati upo karibu na watu hatari, lakini wewe unawaamini. Kwa hiyo unaona kila wakati mabaya yanakupata, hujui ni kwa nini. Kuna wakati upo kwenye maisha unafanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu ni ngumu sana kuelewa ni nini Mungu anataka ufanye kwenye maisha. Maisha usipojua mbinu za kiroho, maisha usipoelewa sauti ya kiroho, maisha usipojua ni nini kinahitajika kiroho, ni maisha ambayo yatakuwa frustrated au yatakuwa ni maisha ya kukuchanganya, ya kukuvuruga, ya kukukosesha amani, ya kukosesha nguvu. Na wakati muda mwingine itafika uone kwa nini nimezaliwa duniani. Lakini Mungu alipotuumba, ametuumba kwa thamani kubwa na anahitaji tufanikiwe. Lakini kwa sababu aidha tuko mbali naye, au kwa sababu tumetenda matendo machafu, au kwa sababu hatujadili na roho na laana za vizazi, mababu na mabibi waliotoa kafara, waliofanya dhambi, wakafanya uchafu, bado tunaandamwa na hizo roho chafu. Sasa leo nataka nikwambie, huenda unaona maisha yako hayako sawa, huenda unaona mahusiano yako hayako sawa, huenda unaona biashara yako haiko sawa, huenda unaona kazi yako haiko sawa. Usikubali. Jua kuna sababu ya kitu hicho kinatokea, na sababu kuu ni maisha yako ya kiroho. Ina maana kuna watu wanakufuatilia, wanataka wakudondoshe, ila huenda wengine hujawajua. Wengine umeweka karibu, wengine umewapa nafasi namba moja, wengine ndo wanaoendesha kabisa maisha yako, kumbe ndo wanaoendesha gari lako kinyume na utaratibu. Amua kumkaribisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Amua kumwambia Mungu akufichulie ajenda za adui. Amua Mungu akutenge na watu wasio sahihi. Amua Mungu afichue kila kinachoendelea, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kutupa moto duniani ili aweze kufarakanisha wale watu wa Mungu na watu wa giza. Soma Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 39. Soma Luka sura ya 12 mstari wa 49 mpaka 53. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili 6 mstari wa 14 mpaka 18. Ina maana anasema kwamba kuna uhusiano gani pia kati ya nuru na giza. Maisha ya watu wengi leo duniani hatufanikiwi kwa sababu kuna watu tumewashikilia ambao si sahihi, wanatuumiza kwa siri, ila bado wengine hatujui. Tunaota labda mbwa, lakini kumbe ni watu wa karibu, na wenda ni mahusiano yetu, wenda ni ndugu zetu, wenda ni wakwe zetu, wenda ni bosi zetu, lakini hatujajua. Wengine tunaona ni nyoka kwenye ulimwengu wa roho, lakini kumbe kuna watu wa karibu wamegeuka nyoka kwenye maisha yetu. Kumbuka hapa duniani tusipojua, tusipoelewa, tusipofahamu na tukawa tayari kumruhusu Mungu achukue nafasi namba moja kwenye maisha yetu, asilimia kubwa tutaishi maisha yasiyo ya kwetu. Kumbuka kuna watu wanacheza na wanatuchezea kwa akili, kama jinsi Eden Bezeki kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 6, wa 5, wa 7 alivyokuwa amekata vidole gumba zaidi ya wafalme 70, amewaweka chini ya meza na wanakula makombo yake. Kumbuka na wewe sasa hivi unaweza kuwa unakula makombo, lakini Mungu ameandaa meza kubwa na mafanikio makubwa. Kuna watu wanakuchezea kwa akili, huenda ni ndugu zako, Huenda ni majirani zako, huenda ni bosi wako, huenda ni mtumishi wa Mungu ambaye umemwamini, huenda ni mtu wa karibu ambaye umemweka karibu na umempa nafasi ukaona ni kila kitu kwenye maisha yako. Usipostuka leo ukaamua kutembea vizuri na Mungu ili Mungu aweze kufichulia ajenda za siri ili ujitenge na maadui, utapachikwa ugonjwa, utapachikwa umaskini, utapachikwa mateso. Mengine majanga yanatutokea si kwa sababu tumetenda dhambi, si kwa sababu tumeasi sisi. Kuna wakati tumeleta watu wasio sahihi kwenye maisha yetu. Kuna wakati roho za mababu na mizimu bado inatufuatilia. Unaota ndoto, unaona mtu aliyekwisha kufa, babu yako au bibi yako au baba yako, babu mama yako anakufuatilia. Unaota ndotoni kila wakati unaona vinyago vinakuandama au roho zisizo binadamu zinakufuatilia. Lakini kuna roho za shetani zimeamua kuandama maisha yako. Amua kujitoa leo kwenye laana. Amua leo kusimama kwamba sasa sitaki kitu chochote kisichokuwa cha Mungu kwenye maisha yangu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, maandiko yanasema kila pando lisilopandwa na Bwana ni lazima ling'olewe. Kwa hiyo tusipokubali kung'oa, tusipokubali kuharibu, kuvuruga, kuteketeza, kuchanganya mipango ya watu wa giza, kuwachanganya, kama tunavyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 7 hadi wa 8, tunaona wale wanaojenga mnara wa Babeli ili waende kuvuruga Mungu. Mungu akawavunja ule mnara na akawachanganya, akawavuruga kwa lugha hadi wakashindwa na wakateketea, kwa sababu hawakuelewana. Mwisho wa mwisho wakavurugana. Lazima ifikie hatua uruhusu Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Watu wote ambao wanaotaka kukula nyama wale nyama zao wenyewe. Watu wote wanaotaka kukunywa damu wanywe damu zao wenyewe. Watu wote wanaotaka kukua wajiue wenyewe, lakini wewe ustawi. Kumbuka, kila anayechimba shimo ni lazima atumbukie, na kila anayeviringisha jiwe ni lazima limponde. Na mimi natamka kila yeyote aliyehusika kwa namna yoyote kwenye maisha yako kutaka kukuvuruga kwa namna yoyote, ziwe ni roho za ukoo au marafiki maadui au wanafiki au watu ambao wamesimama wanajifanya ni watumishi wa Mungu, lakini kumbe ni watu hatari wanaotaka kukumaliza. Leo natamka kwa jina la Yesu, kuanzia sasa wamedondoka kama maembe mabovu, wamedondoka kama machungwa yaliyooza. Kuanzia sasa hakuna uchawi wala uganga juu ya maisha yako, na kuanzia sasa utastawi, utafanikiwa, utafika mbali na kuwa nyota. Unachohitaji hapa duniani ni kujenga moyo mgumu wa kutoruhusu uharibifu. Kumbuka hapa duniani si dunia ya ustaarabu. Nataka nikwambie je, hii dunia ni vita. Dunia hapa kuna vita kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ili ufanikiwe kimwili, lazima kiroho ufanikiwe. Kama ukiona umefeli kiroho, jua kimwili hutofanikiwa. Na hata kama ukifanikiwa kimwili, lakini kiroho ukavurugwa, jua moja kwa moja utadondoka. Lazima utengeneze msingi wa kitu kisichoonekana kwanza. Jenga msingi usioonekana kwenye mawazo yako na matendo yako kwanza, ili kile utakachokifanya kwenye ulimwengu wa mwili kiweze kuleta matokeo na kufanikiwa kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you, be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.